Sasa mbaba ndiye alinipeleka kwa ile room ya kijana. Sasa kuingia akaniambia, unaona huyu kijana amefika mahali anataka hizi vitu. Sasa nikashindwa vitu gani, nikamuuliza vitu gani? Akaniambia hebu kalia hapa kwa kitanda. Sasa kuna venye kijana alikuwa na behave na smile smile, si mimi nikakalia. Kukalia hivi kwa kitanda, kijana akanishika hivi. Alafu anataka kunishika matiti na sikuwa na matiti iko imetokelezea hivyo. Juu bado nilikuwa mdogo. Sasa ile najaribu kutoroka hivi juu unajua hao walemavu wanakuanga na nguvu. Yaani alinigrab ni kama anataka vita, nikakaa chini. Babake akacheka akaniambia, "What?" Sikuwa nimempenda juu hakuwa na sura mzuri. Yaani alikuwa mlemavu na Mungu anisamehe. Yaani alafu na ile udogo, yaani nilikuwa naomba Mungu nikipata mtu siwezi taka mtu kama huyo.
Hakuwa na kuka.
Ni tunaenda wapi? Akaja akaniambia, darling, don't worry. Tuko na wewe na mimi nimekuambia na kurudisha mahali nimekutoa. Sasa ameniambia hivyo, tushapita hizo makaburi tukafunguliwa gate na watchman, ni kama wanajuana na huo watchman. Tukaingia, gari ikaenda ikaenda. Unaona sasa kwa hizi kaburi zingine za nini, hizi za mchanga mchanga, mahali gari zimesimama kuna kaburi hapo, hata mahali iko ni kaburi, yani hata ni kama kuna watu walikuwa wamezikwa mchana mchana hivyo juu. He, mi nikastuka mpaka nikajikojorea saa nikiwa kwa gari naogopa. Haya, akashuka. Saa ni saa 9 usiku, akashuka akaenda akaenda. Sasa sijui kwenye alienda na ameniacha peke yangu. Sasa mi nikabaki nikiambia Mungu, nikaanza kuomba. Sikuwa najua kuomba, nilijua hiyo siku. Nilikuwa najua kuomba tu Our Father art in heaven. Sasa hiyo siku nilijua kuomba, nikaanza kuambia Mungu, oi Jehova Ngai, suthiriria, angalia.
Haukuwahi muomba Mungu tena. Hiyo ilikuwa siku yako ya kwanza kuomba Mungu,
Nilikuwa naombaga, but nilikuwa naombaga ile yani Our Father who art in heaven.
ile ya nursery school.
Ile ya. No, hiyo siku ikabidi hadi nimejua, nikaanza kuambia Mungu, Kai Mungu, umenitoa kwenye umenitoa Mungu. Oi, kwani Mungu siku yangu imefika. Oi Mungu, oi mimi sikuwa nataka nikufe juu nimeletwa. Nikaomba mpaka nikalia. Sasa akikuja alipata nimelia. Sasa venye nilimuona nikajipanguza machozi. Akaniuliza nini imekustua? Nikamwambia hakuna. Akaniambia wewe kuna kitu imekustua, usistuke. Sasa venye aliniambia hivyo, akazunguka na hapa nyuma, nikasikia wakiongea na mtu na ni simuoni juu gari ilikuwa tinted, simuoni. Nikasikia hiyo gari imeinuliwa.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Dera Gata. And today we have a great and amazing guest. Tuko na guest mmoja amazing sana, a very very beautiful woman. Mambo Jane, karibu sana.
Poa sana.
Na ufeel ukiwa nyumbani.
Asanti. Kwa majina naitwa Jane Wairimu Mwangi. Nimezaliwa Nyeri Mukurweini.
Ah, we ni msafiri? Uhoro waku?
Mwega biũ.
Ah, ehe, shule
Shule ndathomeire, niongee Kiswahili?
ya Kiswahili.
Nilisomea shule inaitwa Gethi Primary School, iko Nyeri Mukurweini.
After shule ulisoma hadi wapi?
Sikusoma juu wazazi wangu hawakuwa na uwezo. Nilisoma class 1 mpaka class 5. Wazazi wakakuwa hawana uwezo. Juu nilikuwa naenda shule nakaa hata term moja, sijaenda shule. Nikirudi, nikaona nimegrow sana. Nimekuwa mkubwa kuliko wale wengine, mi nikaona sitasoma.
Ni nini hiyo ilikuwa inafanya yaani ukuwe mkubwa bado ukisoma? Ni nini ilikuwa inasababisha?
Sababu ya kufukuzwa shule saa zote saa zote, unakaa mwaka moja, mbili, mzazi hana uwezo, tunaenda kibarua na mamangu, ndio tupate chakula. Alafu mahali tunaenda kibarua unapata mama halipwi, tunapewa mandizi ama mahindi tukapike, unaona.
Ah, kwa sababu wawalipe na pesa, wanawapatia na chakula kama madizi.
Hawana pesa pia. Sasa tukishalima tunakatiwa mandizi ama tunapewa mahindi gorogoro kaa mbili. Alafu sasa kesho unaamka ni shule uko njaa. Sasa miaka inaenda nikaona mimi masomo ikanifika hapo. Ningetaka sana kusoma lakini nikaona ai nimekuwa mkubwa, watu wa rika yangu wamegrow.
Sasa after hapo hivyo, after sasa kuona saa shule iwezi, ulifanya aje?
Nikakuja huku Nairobi na mama fulani, hata mamangu ndiye alichangia niende, hata yeye ndiye hakuwa anapata kitu. Venye nilikataa shule, hata sio kukataa, venye ilinilemea, wazazi wakaniambia kuna mama anataka msichana wa kufanya kazi Nairobi, place kunaitwa Komarock. Huo mama akakuja kwetu akaongea na mama yangu, tukakuja huku Nairobi Komarock, nikaandikwa shilingi 800 pa mwisho wa mwezi. Hata sikuwahi pata hiyo 800 sababu mamangu ilikuwa 1997.
800 per month. Kwani ilikuwa wakati gani huo? Wa wa wa. Unajua ulikuwa unasema 1987 ulikuwa umeanzia 97.
97, si 80, 97.
Najua 97. Najua mimi nikikuangalia hivyo nilikuwa nakupea miaka ngapi? 27.
27. Guy, me I'm 37. Nilizaliwa 1987.
Wewe uko 37 years. Haki Mungu amekubariki.
Seriously, na ningekuwa na doo ama maneno nimepitia pitia surely.
Juu unakaa hapo hivyo 27, 28 ama watu mnaona, hebu niandikeni hapo hivyo kwa comment mnaona kama ako how old.
Mtoto wangu first born ako na 20.
Mi wallahi.
Seriously, na ningekuwa na doo isipokuwa niko na mashida.
Ungekuwa 21 years.
Aki imagine, lakini watu huniambia hivyo by the way. Kwanza nikiji make hivyo
Ukichapa makeup.
tuseme zile siku nikienda boka nikichapa makeup na ka smart
Sasa hapo hivyo walikuwa nakulipa 800 na ulikuwa unasema hii pesa haikuwa inakufikia, ilikuwa inaendaje?
800 haikuwa inanifikia sababu hiyo 800 huyu mwenye ameniandika alikuwa 200 akinunulia watoto wake manguo ananinunulia, naenda Gikomba ananibaia. Sasa hizi 600 mamangu anapewa, anapelekewa 600, anasaidia hao wengine, sababu kwetu tumezaliwa watu 10 na mimi ndio wa saba. Sasa mtu alikuwa akimaliza shule ama ukilemewa unaenda kivyako kivyako.
Sasa hii pesa yako hii kidogo ndio ilikuwa inatumika kulea hao wengine nyumbani.
Kulea hao wenye wako nyuma yangu.
Kwani baba alikuwa anafanya kazi gani?
Baba ni mkulima, mamangu ni mkulima.
Oh. Sasa kazi iliendelea aje kwa hiyo boma?
Kazi iliendelea, nikalealea watoto wa huo mama walikuwa wanasomea hapa Diwopa, nilikuwa nawatoa Komarock nawaleta Diwopa. Unasikia ni kitambo? Nawaleta, hakunitriti vibaya, lakini mwisho mwisho bwana ya hao watoto juu alikuwa na mtoto mmoja mlemavu, akaanza kuniambia huyo kijana wake anataka kulala na mimi juu kijana hakuwa anajua kuongea nini nini, alikuwa mkubwa. Yaani inamaanisha mahali niliandikwa kazi kulikuwa na second wife, lakini mi sikuwa najua, nilikuja kurealize sasa after nimesha kaa kaa.
Ati?
Huyo bibi wa kwanza venye alienda, alienda juu ya ule mtoto mlemavu, juu huyo ndio alifanya niandikwe kazi ya nyumba huko, na alikuwa mkubwa hata kuniliko.
Huyo mlemavu.
Huo mlemavu alikuwa mkubwa hata kuniliko. Sasa ikafika mahali huyo second wife si ameenda kazi na huyo hazi yake, na alikuwa na watoto. Sasa nilikuwa naangalia hao watoto watatu, vijana watatu wote. Ule wa kwanza mlemavu alikuwa kijana na hao wengine pia vijana, but walikuwa wadogo wadogo. Sasa kidogo kidogo huyo baba wa huko akaanza kuniambianga, hey, unajua huyu kijana imefika mahali anataka hizi vitu. Sasa mi nashindwa hizi vitu ni gani? Aya, namuuliza vitu gani? Ananiambia twende, ananipeleka kwa bedroom ya huyo kijana. Anaamsha huyo kijana. Kijana hakuwa anajua kuongea, ananiangalia namwangalia, unaona ana smile tu. Sasa baba ananiambia nimuguzaguze, nimuguzaguze huko. Akaniambia unaona huyu kijana amefika mahali anataka hizi vitu. Sasa nikashindwa vitu gani, nikamuuliza vitu gani? Akaniambia hebu kalia hapa kwa kitanda. Sasa kuna venye kijana alikuwa na behave ana smile smile, si mimi nikakalia. Kukalia hivi kwa kitanda, kijana akanishika hivi. Alafu anataka kunishika matiti na sikuwa na matiti iko imetokelezea hivyo juu bado nilikuwa mdogo. Sasa ile najaribu kutoroka hivi juu unajua hao walemavu wanakuanga na nguvu. Yaani alinigrab ni kama anataka vita, nikakaa chini. Babake akacheka akaniambia wacha kuogopa, kuna kitu anataka. Mimi nikakasirika, babake akaona nimekasirika, akaniambia enda ufanye kazi zako. Ndio nikaenda.
Alafu nilikuwa na sikuwa nimempenda juu hakuwa na sura mzuri, yani alikuwa mlemavu na Mungu anisamehe, yani alafu na ile udogo, yani nilikuwa naomba Mungu nikipata mtu siwezi taka mtu kama huyo.
Hakuwa na kukalia vizuri.
Yani ukimwangalia yani. Sasa hapo ndio nikaendelea na job job job. Ndio siku moja huo bibi yake akakuja akaniuliza ati Baba Maina alikupeleka kwa bedroom ya kijana. Huyu kijana alikuwa anaitwa Mike, ni Mkikuyu wa Murang'a, mahali kunaitwa Mukuyu.
Mukuyu ni Mukuyu.
Mukuyu mjini, kũndũ gwĩtagwo Mukuyu mjini, niko kwao gĩcagi. Akaniuliza, Baba Mike alikuwa amekupeleka ukafanya nini kwa, unajua walikuwa na pia ananipima juu sikuwa nimebreak hata uvajo. Nikamwambia alikuwa ameniambia niende kuna kitu anataka na sikujua ni nini, na mimi nikatoroka venye alinishika hivi. Ndio bibi yake pia akaanza kuniuliza, na Baba Mike ashai kutisha kitu? Nikamwambia hapana. Hapo na hapo akaniambia kwanza na saa hii nataka upake vitu zako, kazi imeisha, sisi hata tunaenda ushago, na sitaki kupeleka ushago ukafanya kazi ya kulima. Sasa akanipakia vitu, akanirudisha mpaka kwetu, hakuniacha kwa njia, akanipeleka mpaka home.
Sasa akakurudisha ushago.
Kwetu. Sasa sijui vile walienda wakaongea na mamangu nini nini.
Weshe. Sasa ushago kuliendaje?
Sasa venye nilirudishwa ushago, sasa nilifanyiwa shopping, si unajua ushago watu wakiona mikate nini, nikabaiwa mikate, sukari, tulipandia gari hapa Kariakoo. Kariakoo ndio tunapandiaga tukienda kwetu Nyeri, juu kwetu ni ile Nyeri ya chini, tunapitiaga njia ya Sagana ndio unapanda. Sasa venye tulienda, sijui venye waliongea na mamangu, mamangu tu alifurahia, wakaongea, akasema asante umenirudishia mtoto wangu akiwa mzima, nini nini, wakaongea. Mamangu akapewa pesa sijui ni ngapi, na nikalipwa sasa mshahara ya mwisho hiyo 800, mamangu akiona na akapewa kakitu. After hapo ndio hiyo 800 yangu, mamangu akaniuliza, sasa umeacha kazi, umerudi huku na venye jua imewaka, tutaingia tu kwa shamba tulime. Nikamwambia mama, mimi sitalima, hii 800 yangu nitaanza kazi ya kuuza soko. Mamangu akaniambia sawa. Nikaenda place inaitwa Mukurweini town, nikabuy waru, machumvi, tusabuni ya kukatakata, nikaanza kupeleka kwa kambi ya kwetu inaitwa Kemuri. Nikaanza kuuza Kemuri sasa waru, sabuni, nini nini. Ikafika mahali sasa nikaona vijana wameanza kukuja kuja mahali niko, wananitaka, yani sawa wameanza kunikatia katia. Sasa mamangu pia akajua, ikakuwa ni shida, ikakuwa ni shida. Ananiambia ukienda kazi kupeleka hizo vitu zako uzifikishange saa 12 kwa kambi. Sasa nashindwa na hiyo saa 12 ndio customer wanakuwa wengi juu wakikuja kununua kitu kama waru, vitu kama hizo. Sasa akaanza kunifungia fungia hivyo. Ikafika mahali sasa akaanza hata hizo vitu zenye nauza anataka pia hiyo pesa yangu ndio pia atumie. Kulikuwa na kakabati kwetu kadogo hivi kalikuwa kanafungwa na rock. Babangu akaniambia, handũ ha mamu wanyu ũtũmĩre indo ici ciaku, ikagia indo ciaku haha ĩ, ũkahingĩra hau. Siku moja mamangu akakosa chumvi, endaga cumbĩ na nĩhingĩire indo kũu ũguo, agĩũka akĩbunjabunja kabati akĩruta akatoa chumvi.
Akafujafuja hiyo kabati.
Sasa mi kukuja juu nilikuwa nimetoka church, nilikuwa wa youth. Kukuja, sasa nimekuja saa 8 nikule lunch ndio niende nikauze vitu. Nikapata kabati imevunjwa. Nikaanza kuuliza, sasa nani alivunja kabati? Akatoa chumvi na macoins zilikuwa hapo karibu za hiyo wakati tulikuwa tunatumia mpaka ma 5 bob nini. Nikapata hakuna hiyo pesa na chumvi. Nikaambiwa na brother yangu ni mamangu. Kwa hiyo kwenda kuuliza mamangu nilipigwa vita.
Wa.
Akaniuliza, ũranjũria cumbĩ ngũrerete na cumbĩ ũkakinya hau ũkinyĩte. Aki nikapigwa hata sasa nikakuonyesha.
Yaani alikuuliza kama amekulea na chumvi.
Mpaka ngũrerete ũgakinya nimekulea na hiyo chumvi.
Na hiyo wakati chumvi nilikuwa nauza shilingi 7 na sumuni, sababu nilikuwa nanunua 5 bob, naona 250 ndio faida yangu. Akanipiga vita kubwa mahali mpaka majirani wakatoka wakashindwa, na huyu msichana mbona anapigangwa hivyo na venye anakuanga na bidii ya kazi, anajifanyia kazi. Mi nimejistragolia, nimetafuta kazi ya maid, hiyo pesa 800 ndio nilianza nayo biashara na ikaanza kunipea to do. Nakwambia nilipigwa hata naweza kuonyesha mpaka nikaumwa na meno, hata hiyo denti haijaisha. Aliniuma na meno hivi kwa mgongo mpaka yeye akatoka na nini na nyama kwa yeye mama yangu mwenye amenizaa.
Na nyama. Mam.
Hiyo siku nikalia, nikaomba Mungu, nikaambia Mungu, Gai, huyu ni mama yangu kweli? Nikalia nikasema tu iko tu sawa, nikasema sitarudi huko. Msichana mwingine alikuwa classmate wangu, hata namkumbukanga, lakini amekufa last year but one, aligongwa na gari. Nikaenda kwao nikalala huko. Hey, venye mamangu alisikia nimelala huko kwao, tena akakuja huko. Akasema huyo Masi huyo ndamuona na Wairimu rĩngĩ ngũmũraga mũrĩ inyuothe. Hey, mi Masi naye akaniambia, hey, niĩ ndũgũka gwitũ ndikwenda kũragwo nĩ mami wanyu kĩ
Sasa si akasema hata kuja kwenyu kwa sababu atauliwa na mamako.
atapigwa na hataki aibu nini nini, juu alikuwa mkubwa kuniliko. Kuanza hapo mi nikakosa nini, nikapata mwanaume fulani akaniambia mi naweza kutaka, lakini mi naogopanga mama yako na bado wewe ni mdogo, lakini kuna mahali naweza kupeleka kazi. Nikamwambia ni sawa tu, akanipeleka factory ya kahawa.
Factory ya kahawa.
Factory ya kahawa ni huko tu kwetu. Ngĩambia kũruta wĩra kũu ndarĩhagwo ngiri hĩndĩ ya pay rĩ twagĩraga kũndũ oh, tulikuwa tunalipwa thao sasa kwenda kuharagania nini inaitwaje mahali kutandaza ni kahawa nini nini, tukiwa watu wengi tunalipwa mwisho wa mwezi.
Ongea Kiswahili. Kutandaza.
Sasa tulikuwa tunaendaga kulipiwa Mukurweini 1,000, nikafanya miezi 3. Ai, mi nikachoka, nikasema tena nitafanya nini? Mi hata kuanza hapo nikaenda place kunaitwa Kerugoya huko Kutus.
Kutus Kerugoya.
Kerugoya hizo side za Mwea huko. Nikaenda huko nikashikana na marafiki huko. Sa hiyo wakati ilikuwa 99 sasa. Nikakaa na marafiki huko, tukaanza kukua na kunywa pombe, mi sijawahi kunywa pombe, wakaanza kunifundisha wakiniita mjinga, wananipeleka kwa maklabu, wanabaiwa pombe juu yangu. Kumbe wanabaiwa pombe ndio hao wanaume wanawabuyia pombe ndio niende nilale nao, wamekunywa pombe, wamekula nyama na mi sikunywi pombe. Wanalazimisha pombe, kuna pombe inaitwa makavo. Wananilazimisha pombe, mi nikionja hivi nasikia hapana, sitaki. Au wanavuta sigara, wanakunywa pombe, wanaongea matusi zote. Dakika ya mwisho nikikataa pombe wananiambia wacha tukunywe hiyo yako utatulipia. Sasa mi sielewi ni kuwalipia design gani. Sasa alafu mi ni mgeni huko sijui huko sasa. Saa ya kuenda home unaona wanaume wanakataa na mimi hapana, hao wamekuwa washakula pesa yako. Wanaenda na hao wanaume na wao wanaenda. Ama tunaenda mpaka nao, lakini hao walali na hao wanaume. Mi ndio wanatumia juu washakunywa pombe, washakula.
Wewe ni wewe
Hii ikafika mahali nikaona hapana, heri tu nirudi kwetu. Nikarudi kwetu nikakaa. Saa hizo mamangu alikuwa amenitafuta juu siendagi hata kwetu. Nimekaa kama miaka 2, wajui nilienda wapi, hawanitafutangi. Mamangu akasema mi nimekuwa kichwa ngumu, but babangu alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananitafutilia, akiona mtu ananijua, anamuuliza, no, unanioneaga mtoto wangu. Hivo nika struggle mpaka sasa ndio nikakuja kupata mtoi wa kwanza.
ulipata mtu wa kwanza wapi na mlipatana na wapi na baba mtoto?
Nilipata huyu chali mwenye mtoto tulipatana na yeye Kayole.
Na ulikujaje Kayole?
Mahali Kayole kwenye nilitoka Kerugoya, nilikuja tu kama sijui mahali naenda, but nilikuwa najua sasa Kayole juu nilikuwa napeleka watoto shule Diwopa nikiwa Mboch.
Oh.
Nilikuwa napeleka sasa, nilikuwa najua Kayole juu hata huyo mama tulikuwa tunapiga na yeye raundi huku Kayole kona kununua mavitu Soweto, lakini alikuwa na gari tulikuwa tunashuka, lakini nilikuwa naona hata siku moja nikapatana na rafiki yangu huko Soweto wa ushago, Akaniambia naishi huko. Sasa mi nilitoka Kerugoya direct, sikuenda kwetu. Nilikuja Nairobi, nikakuja Diopa kuangalia wale watu kama naweza wapata. Nikapata walitolewa hiyo shule wakapelekwa sijui iko Donholm. Nikaambiwa, hey, hata maticha waliniona wakafurahi, wakaniambia, hey, umekuja kuangalia. Saa hizo nimeparara, niko na bag, sijui hata naenda wapi. Mama tu akanichukua akaniambia, wewe ni msichana mdogo, naweza taka uniuziange chang'aa.
Ati umuziage chang'aa.
Makasto. Usilale nje, tuende kwangu. Mama anaitwa, hata namjua, sitaki kumtaja juu bado wako. Akaniambia wewe ni mrembo sana na badala utumiwe na wanaume, hata afadhali nikupeleke kwangu ukuwe unaniuzia chang'aa. Akanileta Kayole mahali panaitwa Riverside. Tukakuja Riverside, akanionyesha kwake sasa na bagi yangu, akanionyesha venye chang'aa inapimwa, nikaanza kupimanga. Ikafika mahali tena nikachoka na kuuza chang'aa, juu wenye unauzia chang'aa wanakutaka, wanakushikashika matiti, wanakuraruia mpaka nguo ukienda kupita. Hii mimi nikashindwa sasa hii ni kazi gani? Mi nikachoka. Hapo ndio nikapatana sasa na mabeste wakaniambia, wewe unauzia mtu chang'aa, si uweke chang'aa yako. Nikamwambia siwezi weka juu ya serikali. Juu hata huko nilikuwa nashikwa napelekwa police station. Huyo mama alikuwa na pesa anakuja ananitoa. Na saa hizo nimesava, nimelalia simiti kama wiki moja kabla apate hiyo do. Ikafika mahali sasa wasichana wenye walikuwa wanakuja kukunywa wakienda kazi hii ya umalaya wakakuja wakanichanua wakaniambia, achanga kuuzia mtu chang'aa. Siku moja utashikwa akose pesa ya kukutoa upelekwe ndani kabisa uozee huko. Nikaogopanga. Ndio msichana mmoja akaanza kuambia, na venye huyu mdemu ni mrembo anauza chang'aa, tumuonyesheni mahali anaweza jiuza kama sisi.
Wa.
Mimi juu nilikuwa na shida na nimeona nikitoka kwa kuuza chang'aa sina mahali pa kuenda. Huyo msichana akanichukua, tukaenda kwake, nikapata hii na kweli umalaya ni mzuri aje. Nyumba yake,
Sasa ukaona kwa chang'aa ni kubaya, sasa kwa umalaya ndio kuzuri.
nikaona huku kwa huyu msichana nyumba yake ni smart, ako na manguo smart, nyumba yake iko smart. Nikatamani hata mimi nifanye hiyo kazi. Siku moja akaniambia leo nataka kupeleka town mahali naendaga kutafuta pesa ndio ujue hazitokangi mahali pazuri. Juu nilikaa kwake kwa nyumba moja, akanipea mafuta ya kujipaka ndio sura yangu ikae kama yake. Kajipaka mafuta kama wiki moja na ananipea chakula, analipa nyumba, hakuwahi niitisha kitu. Hata ile nililipwa kwa chang'aa hakuniitisha, ilikuwanga tu kwa bag. Sasa siku moja akaniambia, hey, leo nimeona umerudi msichana msupu zaidi, nataka nikupeleke mahali nafanyanga kazi town. Nikamwambia sawa. Akanipea kibeti, akanipea tunguo, tu smart, tudogo tudogo. Mi nilikuwa naogopa hata kutoka nje. Akaniambia hutavalia huku, nitakuonyesha. Vaa hizi nguo zako. Nikavaa longi kama hii na t-shirt. Tukaenda. Sasa venye tulifika huko mi nikashangaa. Nikapata wanawake wengi, wengine warembo, wamejipaka hadi unashindwa ni mtu nikasubaa. Kukaa hivi akaniambia wacha ujinga, hii ni room. Mwanaume akikutaka unamwambia short time. Sasa mimi sijui short. Short time ni 200 na akikwambia 150 usikatae. Akanipea trust nibebe. Nikaulizwa na wengi, mi mtu akiniuliza namwambia hapana, hapana. Wa mwisho akakuja akaniuliza unajifanya vajo na umekujia nini huku? Tena nikatoka hapo nikalia. Nikaenda nikamtafuta, yeye pia alikuwa ameenda biashara na huko nje. Unajua yeye alikuwa anajua tao, hata anabebwa na mtu anaenda anarudi. Hakuja akaniuliza umepata pesa ngapi? Nikamwambia sijapata. Ni watu wanakuja na mwingine ameniongelesha vibaya. Akaniambia usijali, huku inakuanga hivyo, mwenye atakuita niko pale saa hii siendi, mimi nishatosheka na pesa, mimi nakaa chini kukunywa. Haya, customer mwingine akakuja akaniambia sasa how are you? Nikamwambia I'm fine. Ananiambia hebu kuja kidogo. Nikaenda. Akaniuliza short time mia ngapi? Nikamwambia 300. Akaniambia hapana, mimi nikakupea 500 na mimi situmiangi trust. Nikarudi.
Kasema hatumiangi mipira.
Nikaenda nikaambia ule msichana, hey, huyu mtu amesema atanipea 500 nichukue na hatumiangi hizi vitu. Akaniambia enda uchukue, kwani utaenda nyumbani bila pesa?
Nikaenda, akalala na mimi akanipea hiyo 500. Haya tukaenda, mimi hiyo siku nikaenda tu na 500 peke yake, lakini yeye alienda na pesa mingi juu alikuja kwa nyumba akazimwaga hivi. Akaniambia, ona sasa wewe venye ulikuwa umeitwa na watu wengi, hizi ndio pesa niko nazo. Alikuwa na pesa mingi sana, mamia mbili mbili na mamia. He, nikamuuliza na wewe ulipata mwenye alikuambia ulale na yeye bila CD? Akaniambia eh, lakini mi kuna vitu natumianga, vitu zenye hakuniambia ni gani. Hey, mi nikaona hiyo kazi ni mzuri ama sio mzuri. Nikaona tu acha juu nishatoka kwa chang'aa niko kwake, wacha tu niendelee. Nikaenda hivyo, tukaendelea hivyo, nikifanya hiyo kazi, nikaendelea, ikafika mahali nimejua sasa hata hiyo town, nilikuwa naenda Karumaindo, inajiita Sabina Joy.
Sabina Joy.
Huko ndio nilianza, ni huo msichana alinipeleka kwa kwanza, Sabina Joy. Tukakaa kama miaka 2, hiyo Sabina Joy, yeye akatokanga huko akaenda, kwenye alienda pia akaniita Eastleigh.
Isri.
Nikaenda, yeye akaniambia mi huku ndio nilikuja, hata niliona badala ya kuendaga home, mi siku hizi nakaanga huko. Mahali kunaitwa Riverside Eastleigh, tena nikamfuata huko. Tukaanza kufanya kazi huko, watu wakanitumia vibaya, wao maoria, mtu anataka
Unamaanisha nini ukisema hao ndio wakakutumia vibaya?
Juu mtu anakupea pesa, mwingine anakunyang'anya, mwingine mnaenda naye kwa room anakunyonga.
Anaku?
Hata kuna mwingine alinipiga akanitoa meno, hata meno sina ni za kuweka. Bwana.
Ni za kwako hizi?
Akanipiga, akaninyang'anya pesa. Sina meno za kuweka. Yaani
Hadi za chini?
ni hizi za juu alinigongaga tu hivi hedi, meno zikaanguka.
Ni hizi za juu tu.
Sasa hapo na hapo nikasema sasa hii ni kazi gani? Haya, mwingine tukaenda na yeye bado kwa room tu. Akaniuliza kulala mpaka asubuhi ni pesa ngapi? Tukaelewana biashara. Akaniuliza unaniitisha hiyo pesa yote, kwani umebeba kuma ya ghorofa?
Ati akakuuliza aje?
He. Sasa mtu amenitoa mahali tulikuwa tunasimama, ni huko nje Eastleigh. Tumesimama tu hivi kwa ukuta. Mi sasa sikuwa nakula miraa. Na kuna wenye wanakula vivi vivi vivi, kuna wengine wako na pombe na choko. Akakuja mtu msmart sana, hadi ako na gari, akakuja akapark gari, akakuja akaangalia wasichana wote. Hii wasichana wakienda kukimbia, akawaambia no no no, nataka ule. Kumbe anataka mimi juu ameona mimi ndio mgeni. Akaniambia come. Nikaenda, wasichana walikuwa hapo wakaniambia enda enda, anatoanga pesa mzuri, pesa mzuri. Haya tukaenda. Kuenda akaenda akalipa rumu mzuri sana 2500, ilikuwa na hoteli chini, club nini. Akaniuliza utakunywa pombe gani? Sikuwa nakunywa pombe. Akaniambia ukunywangi leo utakunywa. Akanibuyia Guinness na Coke, Guinness kubwa na Coca-Cola. Mi nikakunywa Guinness, nikasikia ni tamu, iko na soda, nikakunywa. Hata sikukunywa mbili, nikasikia ai, nimeanza kusikia vingine si vile nilikuwa. Haya kuenda kwa room, akanibebea ingine ya mkebe. Kwenda kwa room, akanilazimisha sana nikunywe hiyo pombe. Nikakunywa tu mpole, nikasikia nimelewa kabisa. Hata kutembea. Akaniuliza sasa wewe unaniuzia hii kitu yako pesa ngapi? Sasa si nilikuwa nimechanuliwa na wale wasichana. Nikamwambia mimi nitakuuzia 2,000. Akaniuliza za 2,000? Kwani kuma yako ni ya ghorofa? Hebu toka, hebu toka, hebu toka, hebu toka, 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 toka. Nikakatalia hapo kwa mlango nikamuulizaje, guy sasa unanifukuza? Umeniwestia time yangu nini nini. Guy alifinya mlango ka, hebu angalia hata kidole. Nilitoka hapo nikipiga nduru, si unaona hii kidole?
Alikuminda
Venye sasa yani venye alinisukuma, nilikuwa nimeacha kasota ndio narudia hivi, juu amenifukuza kabisa. Ati 2,000. Kumbe mi nikakuja kurealize alikuwa anataka nikunywe nilewe ndio anitumie.
bure.
Sasa venye aliona nimekataa pombe akakasirika. Juu nilikunywa ile moja na Coke, hii ingine ya Guinness kana alikuwa amebeba tatu, akanipea moja. Sikumaliza nikamwambia sitaki pombe ingine, nitakunywa kesho. Akaniambia unanibaisha pombe hizi nitapeleka wapi? Kwanza unaniuzia hii kitu pesa ngapi? Nikamwambia 2,000. Akaniuliza 2,000? Kwani uko na kuma ya ghorofa?
Nikamwambia guy, kwani ulikuwa unataka kunipea ngapi? Akaniambia hebu toka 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 toka. Akachukua pombe zake akaziweka kando. Saa ile nishatoka, nikakumbuka kasweta kangu nimeacha. Saa ile nimekatalia kwa mlango nichukue sweta ilikuwa hapo kwa kiti. Akafinya mlango mlango ikanifinya. Si unaona hii kidole haiwezi simama hivi. Akanifinya tena hapo, nikatoka na machozi nikilia. Hapo kwa club chini kulikuwa na boxer bonsa wanaitwaje? Hao wenye wanaangalia. Akaniuliza nini madam? Nikamwambia nimeumia kidole juu nilikuwa nimepiga nduru, nimesikia uchungu kabisa juu nilifinywa. Hii kidole ikalia ka. Nilienda saa kama nimefanya hivi. Akaniuliza ni nini madam? Nikamwambia nimeumia mkono. Akaniuliza ulikuwa room number, sikumbuki hata namba room. Akaniuliza ulikuwa na baba alikuwa na gari fulani fulani? Nikamwambia yeye. Akaniambia huyo hata si kwani wale wanawake wakukwambia huyo anafanyanga wanawake hivyo. Alalangi na wanawake, anatakanga tu kuna vitu zake anafanyanga. Sasa nikashindwa ni vitu gani. Mi nikaboeka, nikasema sitafanya hiyo kazi. Karudi nikashindwa sana nikiacha hii kazi na sijasoma, nilifika grade 5, kazi ya umbochi, miaka nitauliza kazi wapi. Ikabidi tu nirudi Sabina Joy, nikaendelea, nikafanya umalaya bado.
Ni challenges gani zilikuwa huko hivyo Sabina Joy?
Sabina Joy kukuwa kuzuri hata kidogo, juu hata nishaitwa na mtu akaniambia anataka nipigishe raundi, nitamlipisha pesa ngapi mpaka asubuhi. Hiyo time ilikuwa kitu saa 5, juu nilikuwa natoka kwa nyumba saa 3, nikifika tauni saa 4, kitu saa 4:30 juu ya jamu saa 5. Venye tu niliingia, nikaingia. Nikaenda kupita hivi, nikapata mtu akanigrab hivi, sasa poa. Akaniambia uko smart, nikamwambia asante. Akaniambia mimi hata nataka mtu tu wa kupiga raundi na yeye, niko na gari yangu pale nje, nimbaie drink, anipigishe tu raundi, hakuna kitu nitamfanyia na nimrudishe mahali nimemtoa. Kusikia hivyo nikafurahia. Akaniambia hata tutanunua hapa pombe. Tukashuka, tukaenda. Akanunua pombe place ingine kama imepakiwa Guinness, kabox kamoja, tulikuwa tunaenda tukikunywa na yeye na ako vivi, ako na gari. Tukapiga raundi, sasa kwenye ananipeleka najua Eastleigh, tunaenda tunapaka gari mahali, anakula veve yake, tuko tu na yeye, mimi nakunywa, tukipiga tu story, hata haniambii kitu mbaya. Kitu saa 9 venye ilifika, akapigiwa simu na mtu, akasema halo, sawa, wacha nikuje. Sasa si tuko bado kwa gari, tukaenda. Venye niliona tumeenda sana, nikaona ile njia ya kuingia Lang'ata, nikaanza kumuuliza, na kwani tunaenda wapi? Akaniuliza, wewe usijali, si pesa yako uko nayo, juu alinipea pesa tukiwa Eastleigh na amenibaia pombe. Akaniambia wewe usijali, si pesa yako uko nayo, wewe usijali na usiongee chenye utaenda kuona. Sasa venye aliniambia nisiongee chenye nitaona, nikaanza kuomba sasa na ulevi yangu, nikaanza kuambia Mungu, Gai Mungu angalia. Sasa ni nini hiyo naambiwa naenda kuona? Tukaenda saa hizo gari ameiweka sijui ni namba 1 ama nini. Nikaona tumepita njia ile ya kuingia Lang'ata. Juu nishaendaga mazishi Lang'ata. Tukaenda tukaenda. Haija. Tukaona tumefika Lang'ata. Si ukifika Lang'ata kuna hizi manini za kwanza.
Manini?
Berera zinaitwaje?
Kaburi.
Kaburi. Hizi zimesementiwa nini nini. Tukafika huko nikastuka.
Sasa alikupeleka kwa kaburi.
Nikamuuliza. Sasa kwa kaburi tukapita kwanza hizo kaburi zenye ziko na nini? Zimesementiwa, ziko na majina zimeandikwa nini. Sasa nimeshtuka nikamuuliza, kwani tunaenda wapi? Akaniambia, darling, don't worry. Tuko na wewe na mimi nimekuambia na kurudisha mahali nimekutoa. Sasa ameniambia hivyo, tushapita hizo makaburi, tukafunguliwa gate na watchman, ni kama wanajuana na huo watchman. Tukaingia, gari ikaenda ikaenda. Unaona sasa kwa hizi kaburi zingine za nini, hizi za mchanga mchanga, mahali gari zimesimama kuna kaburi hapo, hata mahali iko ni kaburi, yani hata ni kama kuna watu walikuwa wamezikwa mchana mchana hivyo juu. Mi nikastuka mpaka nikajikojorea saa nikiwa kwa gari naogopa. Haya, akashuka. Sasa.
Sasa ni saa 9 usiku, akashuka akaenda akaenda. Sasa sijui kwenye alienda na ameniacha peke yangu. Sasa mimi nikabaki nikiambia Mungu, nikaanza kuomba. Sikuwa najua kuomba, nilijua hiyo siku. Nilikuwa najua kuomba tu Our Father art in heaven. Sasa hiyo siku nilijua kuomba, nikaanza kuambia Mungu, "Oi Jehova Ngai, suthiriria, angalia."
Haukuwahi muomba Mungu tena. Hiyo ilikuwa siku yako ya kwanza kuomba Mungu.
Nilikuwa naombaga, but nilikuwa naombaga ile yani Our Father who art in heaven.
Ile ya nursery school.
Ile ya no, hiyo siku ikabidi hadi nimejua, nikaanza kuambia Mungu, Kai Mungu, umenitoa kwenye umenitoa Mungu, oi kwani Mungu siku yangu imefika, oi Mungu, oi mimi sikuwa nataka nikufe juu nimeletwa. Nikaomba mpaka nikalia. Sasa akikuja alipata nimelia. Sasa venye nilimuona nikajipanguza machozi, akaniuliza nini imekustua? Nikamwambia hakuna. Akaniambia wewe kuna kitu imekustua, usistuke. Sasa venye aliniambia hivyo, akazunguka na hapa nyuma, nikasikia wakiongea na mtu na ni simuoni juu gari ilikuwa tinted, simuoni. Nikasikia hiyo gari imeinuliwa, ni kama imeinuka hivi juu, alafu nikasikia buti imefungwa pa. Nikajiuliza ni nini, kwani huyu mtu amekuja kunichinja aniache huku? Sasa saa hizo naomba na roho, nikalia bado saa hizo wakiongea na hapo na huo mtu, nikalia nikalia nikalia, akakuja akaniambia, ah, let's go, sahii niko poa. Sasa sijui venye wameongea, lakini kwa hiyo gari ni kama iliyekuwa kitu ingine mzito ama ikatolewa juu. Nilisikia gari venye unaweza kuwa kwa gari umekaa hivi usikie gari imebounce hivi, nikajiuliza nini imewekwa hapo ndani ama nini imetolewa. Sasa venye alikuja nikajifanya, akaniuliza haya, msichana bado unalia? Nikamwambia hapana. Sasa nikajifanya hata si, akaniambia ah, let's go, twende twende twende. Akatoa hiyo gari haraka haraka, akafunguliwa tena ile gate, tukaenda. Ah, venye tulienda tukafika kwa barabara, nikamwambia niweke hapa, akaniambia hapana, mi sitaki pesa yako na hakuna kitu yako nataka, nimekutumia. Nikamwambia hapana, siko na pesa yako, hata hizi pombe beba na sitakuacha hapa, mi nakurudisha mpaka mahali nilikutoa. Tukarudi, akanirudisha mpaka mahali alikuwa amenitoa. Sasa venye alienda, mi nikaboeka na hiyo kazi, hakuna mtu niliambia, lakini venye nilikuwa nimewaacha na venye waliona nimeenda nao, alafu nilikuwa mjinga, hata sikusoma hata number plate. Sasa venye nilikuja nikaambia tu mtu akosangi rafiki mmoja, nikamwambia kai, aliniuliza hey, ni nini unakaa umestuka hivi? Nikamwambia kai, tebu kama. Akakuja akaniuliza ni nini umestuka hivi? Nikamwambia unaona baba alinibeba hapa, hata sikuwa nimeingia, amenipeleka place ingine tunazikanga watu. Akaniuliza "Ah, sasa hiyo inakustua, tunaoshanga mpaka maiti, kama amekupeleka na amekurudisha, nini inakustua tena?" Venye aliniambia wanaoshanga mpaka maiti, mimi nikastuka, nikasema hii kazi ya umalaya, haki Mungu nisaidie na Mungu unipe kazi ingine. Nikaomba Mungu, nikaambia Mungu haki, mimi hii kazi mi sitaifanya tena na unisamehe vitu nishafanya. Nikaacha hiyo kazi kidogo kama wiki 3. Venye wiki 3 zilisha tena nikasota, sina pesa ya kulipa nyumba. Nilikuwa nalipa nyumba 1400 hapa Sunleaf, nilikuwa nalipa 1400. Ikafika miezi 3 sijalipa nyumba juu nilikuwa naitishwa pesa ya nyumba, namwambia ngoja, sijaenda kazi, sijaenda kazi. Ikafika mahali anataka kunifungia nyumba, ikabidi nimejirudisha huko tena huko Sabina Joy Karumaindo. Kuenda huko nikapata wanawake washaongezeka, wakaniambia wewe tukujui, watu wanatoa ushuru. Nikajaribu kuambia mimi sio mgeni, mimi ni wa kitambo huku. Kuna mawaita walikuwa huko wenye walikuwa wananijua, wakasema huyu msichana hata hananga maneno mingi, ni nini mnamuuliza, huyu alikuwa huku before hata mkuje. Wakasema hapana, ndio ikakuwa ni kama chuki. Hii si ndio msichana mmoja akarusha chupa, akasema anaongea nini huku, tutaki ma old school. Ndio sasa watu wakiongea, akarusha chupa tena ikanikata hapa, ikakuja kama imepitia kwa masikio. Tena nikapelekwa hosi na watu hata siwajui, nikatibiwa na nilikaa sana kabla nipone masikio, nikatibiwa. Ndio nikaendelea hivi umalaya. Sasa nimekuja kuipigia Kayole venye nilitoka Eastleigh Karumaindo, sasa nikakuja Kayole. Sasa Kayole nako nikaona nimechoka juu kama nimelea mtoto wangu na umalaya ni kama baka anajua.
Juzi alinitusi huo mwenye nakwambia first born. Alikuja, alikataa shule akiwa form 3, alikuwa amesponsiwa juu mimi nilimsomesha mpaka class 7. Akikataa, akienda kukataa shule nikapata andũ a wendi mwega akĩnjũria, "Huyu kijana wako anakaa mhandsome na akikosa masomo atashikana na grupu mbaya, naweza msaidia vile anaweza soma?" Nikakubali. Kijana akaulizwa utasoma? Akasema yeye atasoma, akasponsiwa na mzungu mzuri sana, alikuwa anaitwa Rio. Kijana akaenda akapelekwa shule akasomeshwa kutoka class 7, 8, form 1, form 2, form 3, akakujanga mid term. Venye alikuja akakataa kurudi shule. Sasa ile kitu ilifanya nichukie hii kazi ya umalaya kabisa. Juzi juzi tu kama nimeamua tu niache juu ya kupigwa na huku. Mtu anakupea pesa narudi anakunyang'anya. Nikasema hii miaka niko nayo haki, Mungu si unisamehe tu niache tu. Sasa juzi juzi ile kitu sasa inataka tu nitake tu kuomba usaidizi nikuwe na kazi yangu. Mtoto wangu alikuja, akakuja akaniambia, mama, nimefungiwa hao. Nikamwambia ningekuwa na pesa ningekulipia hiyo pesa. Haya, akaniambia sasa mimi nitafanya nini? Ama mama unataka nianze kuiba? Unataka mama niuliwe? Nikamwambia mimi siwezi taka uuliwe. Kwani unaitishwa pesa ngapi? Akaniambia ako na 800 na nyumba inafungwa juu ya 1500. Mi nikafanya kibarua kwa mtu siku 3, nikajinyima kukula na kukunywa, mpaka watoto wangu nikawanyima. Juu yeye anajifanya hawezi kaa na mamake, yeye ni mkubwa. Unajua sasa hivi ako na 20 years. Juu hawezi kaa na mimi, anajifanya ni mkubwa sana. Ni kama juu nilimwambia kuja ukae hapa, tutafute hiyo pesa ufunguliwe nyumba yako. Akaniambia oh, mi nikae na nyinyi hapa, nikae na hawa watoto wanakojoa mpaka kwa kitanda, na siwezi lala kwa kitanda yako mama. Nikamwambia aje, utaenda kabla nyumba ifungwe, utoe mattress ukuje uwekange hapa chini tunalala.
Ni kijana ama ni msichana?
Ni kijana. Akaniambia hey, we mama, we hata si mama yangu, we unataka niende niibe niuliwe ndio ufurahie ukae maisha mzuri. Sasa nikalia, nikamuita, nikamuuliza, Kai Teddy, unaweza niambia hivyo? Ni kama alikuwa amekunywa pombe. Akakuja akaniambia, wewe hata sio mama yangu, na ako serious. Wewe hata sio mama yangu, wewe ulinirogota, wewe kwanza ni malaya.
Kai, anakwambia hivyo.
Kai aliniambia hivyo mpaka watu wakatoka kwa ploti wakaniuliza Nyambu. Juu mimi wananiitanga Nyambu, yani hiyo ilikuwa jina ya ajabu. Wakaniuliza Nyambu, huyo ni mtoto wako mwenye umelea tu tukiona. Huyu mtoto nilikwambia nilimzalia Pumwani, babake akaniachanisha akiwa na miezi 9, nikarudi Kayole kwenye babake alikuwa amenitoa, nikasaidiwa kumlea na marafiki. Nikasaidiwa mpaka wengine walikufa wamama wazee walikuwa wananisaidia juu nilikuwa mdogo, sikuwa najua hata hiyo umalaya ama kufanya kibarua. Sasa juzi ndio sasa niamue hiyo kazi sitaki. Alikuja akaniambia, we mama, hata siwezi mama yangu, unataka nikufe, hiyo pesa ujisaidie nayo uishi maisha mazuri. Kamuuliza tena unaniita umesema mimi si mama yako? Akaniambia sikutambui, we ni malaya. Gai, watu wakatoka kwa ploti wakaniuliza, Gai Nyambu, kusema ukweli huyu ni mtoto wako, uko na uhakika ni mtoto wako? Nikamwambia huyu ni mtoto wangu ndio mkubwa, na hata watu wote wakakuja wakajaa. Wakaniambia Nyambu, huyu fanya hivi, huyu muitie tu serikali, sababu hata sisi tumeelewa na shida na tujai tukana. Hata mimi nikakumbuka hata venye mamangu ashainipiga hivi mpaka akaniuma na meno, sijai mrudishia, na alikuwa anakasirika, mimi natoroka naenda na tafuta place kwa kuenda. Sasa hiyo kitu imefanya nichukie hiyo kazi kabisa. Sasa mimi naweza taka venye naweza saidika.
Na hao wengine nimewaona ni watatu.
Hao wengine ni watatu, mmoja nilikuwa nimezaa wote ni ma different dad. Huu mmoja hata sijui baba yake. Huu mwingine nilikuwa nimezaa na Mluya akachukuliwa na Waluya. Nikasikia Waluya wachangi watoto wao, akaenda. Sasa hao wawili nimebaki nao, mmoja sijui baba yake. Aka kadogo najua baba yake, baba yake ni mlevi wa Malaysia, haezi nisaidia huyu, hata sishindagi nikimuonyesha baba yake. Juu ananiulizanga mama, baba yangu ako wapi?
Na imagine sana nitamuonyesha babake, hata hawezi mtaka. Juu ni wale watu aliingilia pombe na ni mtu amesoma, sasa simuonyeshangi babake. Sasa hawako shule kutoka Januari mpaka saa hii. Alafu huyo baba yake ndio nikose kuonyesha hata mtoto baba yake, nilimzalia kwa nyumba, sina hata birth certificate, sina nini. Nyumba ya mwisho akakuja akachoma, alikuwa anataka kunichoma. Majirani ndio walikuja wakapoesha moto. Sasa yani mimi nimepitia maneno mingi mpaka nikakaa, hakuna mwenye akona.
Umesema hana birth certificate. Oh, ndio mwenye ulikuwa unaniambia unaweza taka sana usaidiwe apate birth certificate.
Hao watu wawili hawana birth juu hata nilikuwa nimejaribu kuwatafutia shule ya serikali ikakuwa wanataka birth certificate. No, ile pesa naitishwa siyuko job, sijapata juu mi niliona hiyo kazi kama sijakuwa mgonjwa, nikaona nitagonjeka nikiwatafutia, nitakufa niwaache na nani.
Sahii mwenye anakutazama ni usaidizi gani ungetaka?
Mi usaidizi naweza taka mtu anisaidie watoto wangu waingie shule. Hata huyu mwenye aliniita malaya bado ni mtoto wangu nampenda, ni first born. Pia yeye naweza taka asaidike hata kama ni kazi, juu pia yeye hakuangi mlezi, ni venye amekaa idle. Juu kama sahii anaoshanga gari mahali, amepewa kazi na mtu kwa car wash, na si saa zote gari zinakujanga, hata saa zingine anakujanga kuniitisha chakula. Tunagawanya twenye tuko nato, kama hakuna anaenda. Sasa mimi ningetaka mtu anaweza nisaidia, nisaidie venye watoto wanaweza soma, venye wanaweza pata birth certificate na venye wanaweza ingia shule na venye mi naweza pata kazi ya kufanya hata kama ni kabiashara kadogo.
Unataka kazi yoyote?
At least niache tu kuitwa malaya, yani miaka pia imeenda, hiyo sio jina mzuri.
Kwanza tusaidie na namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0758
0758 04
04 87 12 12.
87 12.
Alafu taleta Mercy Kariuki juu hata sio sijarejista na nini yangu, sina ID.
Italeta jina gani? ID au na ID?
Bwana alinichomea kila kitu. Sasa sikuwa nakumbuka hata hiyo namba. Nilikuwa nimechukua ID 2011. Sasa hata sikuwa nimeclaim hizo namba za ID. Alafu sasa mara ya pili akakuja sasa akachoma nyumba mpaka kila kitu, sina ID sahi. Hata line yenye natumia ni rafiki tu akanifanya nini, akanibuyia line niachage kukaa mteja. Alafu watu wangu hawa wawili mamangu hawajui ama babangu, hakuna mtu wetu anawajua juu nilienda home 2014 na sikupenda. Juu mi napatanga doo, nikisema naenda home, hiyo pesa nalipa nyumba, hiyo ingine nafanya hivi na hivi, watoto wanakula, napata sina doo. Sasa hata juzi
Yani from 2014 hujaienda home.
watoto wangu hata babangu hawajui ama mamangu. Hata juzi ndio venye huu msichana alinirejestia simu, ndio aliniuliza nani huyu kaka, kwani nikamwambia nitaenda saa hii juu nimepata simu, juu sikuwa na simu.
Oi, mpenzi mtazamaji mwenye unatazama hii video, please nakuomba mtu mmoja tu ajitolee, umpigie, nikumbushe tu jina
Jane Wairimu Mwangi.
Jane, upigie tu Jane, umpigie tu Jane na umsaidie hadi kufika kwao.
Haki hata babangu alikuwa amenipigia juzi juu nilipata namba, akaniuliza, "Oi, mtoto wangu ulisema utakuja nikiziko." Alafu nikalia juu pia yeye ako na shida, ni mzee sahi, kama mi ndio wa saba kwetu, ako na miaka 84 babangu na ako na shida ya mguu.
84. Hujai muona from 2014 na sasa ni 2025, 11 years.
Sijai muona hata huyu mtoto mdogo si ako na 7 years, hajai muona.
Hajaiona guka,
Wanasikianga tu nimezaa, hawajai muona.
watoto wako hajaiona guka hawa dogo.
Hata kwetu hawajui.
Mpenzi mtazamaji, unaona hiyo namba nimeweka hapo hivyo ya Jane, please please, hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa Jane, fanya kitu, anything, fanya chochote, hata kama ni 20 bob, hata kama ni 100, hata kama ni 200, hata kama ni 500, chochote, hata kama ni dhao bia, hata kama ni dhao 10, anything, na Mungu atakubariki chochote, at least Apate tu hata food ya kukula, pesa ya kupeleka watoto shule, na at least aanzie kabiashara, na cha msingi aende akaona wazazi wake.
Wana Haki.
Na umeanzia like kwenda kanisa.
Mi huendaga church, hata saizi unaona nilikuwa na Bible juu venye niliamka asubuhi. Watu wangu nimewafundisha kwenda kanisa. Sasa venye niliamka asubuhi nikaona hatuna kitu ya kukula, nikachukua Biblia nikawaambia tusome maandiko. Si hata ndio hii sahii nimepigiwa simu nikakuja. Sasa huyu mtoto wangu ndiye alikuwa ananiambia, "Mami, si nakwambiaga ukiomba Biblia njia zinafunguka." By the way, saa hiyo hiyo ndio huwa nipigie simu, nikakuwa nimepigiwa na mama fulani hapo Kayole Hospital nikuje nifue nguo. Wako wamekunywa chai breakfast. Sikuwa najua watakula lunch nini, walikuwa wananiambia wako njaa ndio wakaleta Bible juu nimewafundisha kwenda kanisa na wafundishanga kuomba. Sasa saa zile tu tumeanza kufunua Biblia, ndio nikapigiwa simu na huo mama akaniambia, "Nyambo, uko karibu kuja, kuna nguo ziko hapa na sio zangu, juu mimi humfulia kwa wiki mara mbili, na sio zangu, ni za mtu anataka kufuliwa." Ndio nikapigiwa simu.
Asante Jane kwa kuweza kuketi na sisi na kutusimulia hadithi ya maisha yako. Kwa kweli kupitia hadithi ya maisha yako tumesoma mambo mingi sana. Kwa kweli tumesoma mambo mingi sana. Na mimi nitakuita mwanamke shujaa. Wewe ni mwanamke bomba. Kwa nini? Hata yenye yote umepitia bado umetekea ya watoto wako. Na saa hii unaonyesha ile njia inaofaa. Mwenyezi Mungu amekubariki na atafungua milango yako.
Amen.
Kuwa tu na imani na kila kitu itakuwa sawa.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, nawaomba tafadhalini katika hiyo namba, please mfanye kitu. Na kama wewe ni pastor, a therapist, naweza taka pia uchukue hiyo namba. Pia muongee na Jane, mpatie ile hope ya maisha hiyo, hata kama uko na church hii area ya Kayole, hata kama si area tu ya Kayole. Na pia ningemwombea mtu mwenye ako na mahari anaweza mpea nyumba ama kumlipia nyumba, na muomba na mtu mwenye ako na kazi.
Na sasa huyu mtoto aliniita malaya nitamfanya nini yake?
Mungu atachange kila kitu. Mungu akichange maisha yako, pia yeye ataona na atarudi kwa laini. Ni venye maybe ako depressed, ako na stress, anaishi maisha baya, anaona mamake anaishi maisha baya, akaingilia pombe. Inakuwa anaongea hizo maneno kwa sababu ya nini? Ya influence ya pombe. Maybe hata si kutaka ule mtoto, maybe alitaka kukuambia hao maneno machungu.
Haki, nililia haki.
Na nina imani Mungu atakupanguza machozi na kila kitu itakuwa sawa. Wapenzi watazamaji, naomba tena chochote, hata kama ni maombi, Mungu atakubariki. Na pia ningewaomba muweze kushare hii video, na the time umeshare ama umecomment na ukashare hii video, itaweza kufikia watu wengi, na ambapo itaweza kufikia watu wengi, itafikia maybe mtu mwenye anafanya Huduma Center na atamsaidia Jane kupata birth certificate ya watoto wake.
Haki na niende home kwetu haki.
Na pia inaweza fikia mtu mwingine mwenye angemsaidia na nauli ya kufika hadi kwa watu aende akaone baba yake. Asanteni sana. May I see you in our next episode. Mungu awabariki. Jane, Mungu akubariki. Uende na imani. Nina imani mambo yatakuwa sawa.
Amen. Amen.